Israel na Marekani wasema bado hakujafikiwa makubaliano ya kuachiwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Urusi yafanya mashambulizi ya drone katika usiku wa pili mfululizo nchini Ukraine. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanza kampeni za uchaguzi mkuu. Habari kamili. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na maafisa wa Marekani wamesisitiza kwamba bado hakujafikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa siku 5 na badala yake wanamgambo wa Hamas wawaachie mateka wanawake na watoto wanaowashikilia. Hii ni baada ya gazeti la Washington Post la Marekani kuripoti kwamba Israel na Hamas wamekubaliana kusitisha mapigano kwa muda wa siku hizo 5 ili kuruhusu mchakato huo. Netanyahu amewaambia waandishi wa habari katika mkutano jana jioni ambapo alisisitiza kwamba hakuna makubaliano yaliyofikiwa hadi sasa na kuahidi kutoa taarifa patakapokuwa na jambo lolote. Msemaji wa masuala ya usalama wa taifa wa ikulu ya Marekani Adrienne Watson pia amezipuuza ripoti hizo. Hamas waliposhambulia kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 waliwachukua mateka watu 240 na wengine 1200 waliuawa. Moscow. Urusi imefanya mashambulizi kadhaa ya ndege zisizokuwa na rubani alfajiri ya leo mjini Kiev, huu ukiwa ni usiku wa pili mfululizo inapoimarisha mashambulizi yake katika mji mkuu wa Ukraine baada ya wiki kadhaa za kusimamisha mapigano. Mkuu wa utawala wa kijeshi mjini Kiev, Serhiy Popko, amesema kupitia Telegram kwamba Urusi ilianzisha wimbi la mashambulizi ya droni kutokea pande tofauti, huku wakibadilisha mara kwa mara, hatua iliyosababisha kutolewa kwa tahadhari za mashambulizi ya anga mara kadhaa kwenye jiji hilo. Jeshi la anga la Ukraine limesema mifumo yake ya kujilinda angani ilidungua droni 15 kati ya 20 zilizorushwa na Urusi kuelekea miji ya Kiev, Poltava na Cherkasy. Popko amesema hakuna ripoti yoyote ya uharibifu mkubwa, vifo ama watu kujeruhiwa, na kuongeza kuwa karibu droni 10 ziliangukia Kiev na kwenye viunga vyake. Kinshasa. Kampeni za uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinaanza rasmi kesho Jumatatu na zitaendelea kwa muda wa mwezi mmoja. Wagombea 20 wanatarajiwa kuwania urais huku kukiwa na wasiwasi wa hali ya kisiasa na mapigano mashariki mwa nchi hiyo. Kampeni za awali zimekuwa zikiendelea kwa muda huku Rais Felix Tshisekedi anayewania muhula wa pili akihudhuria hafla nyingi za umma na washirika wake wakijivunia rekodi yake. Kwenye siku ya ufunguzi, Tshisekedi atafanya mkutano katika uwanja wa Mashahidi mjini Kinshasa, huku mmoja ya wapinzani wake Martin Fayulu akihutubia mkutano katika mkoa jirani wa Kinshasa. Takriban wapiga kura milioni 44 waliojiandikisha kati ya wakazi karibu milioni 100 watamchagua rais mnamo Disemba 20, pamoja na maelfu ya wagombeaji wa ubunge na serikali za mitaa katika taifa hilo. Dakar. Jeshi la Mali limesema limegundua karibu kaburi la halaiki katika mji wa kaskazini mashariki wa Kidal uliorejeshwa hivi karibuni kutoka kwa waasi wa Tuareg. Jeshi hilo limesema jana jioni kwenye taarifa yake kwamba kaburi hilo la pamoja linaashiria ukatili uliofanywa na magaidi hao ambao hawana imani wala sheria. Ilisema waligundua kaburi hilo siku ya Alhamisi wakati wa operesheni za kulirejesha eneo hilo la Kidal, ingawa haikutoa maelezo zaidi. Kulingana na taarifa hiyo, uchunguzi unaendelea ili kuwawajibisha wahusika wa ukatili huo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Buenos Aires. Argentina inafanya uchaguzi huku taifa hilo likiwa na shauku ya kupata namna ya kujiengua katika mzozo wa kiuchumi, wakati kukishuhudiwa kinyang'anyiro kikali kati ya waziri wa uchumi Sergio Massa na mwanauchumi Javier Milei. Wagombea hao wawili wanawakilisha mustakabali tofauti kabisa wa uchumi wa taifa hilo la tatu kwa ukubwa barani Amerika ya Kusini, ambako kunakabiliwa na mfumuko mkubwa wa bei kufuatia madeni ya muda mrefu, usimamizi mbaya wa fedha na kuyumba kwa sarafu. Massa ni mwanasiasa mwenye haiba na mzoefu Anaitaka kuwashawishi wa Argentina kumwamini licha ya utendaji wake kama waziri wa uchumi ulioshuhudia mfumuko wa bei wa kila mwaka ukifikia asilimia 143 na rekodi ya juu ya viwango vya umasikini. Mpinzani wake ameahidi, pamoja na mambo mengine, kusitisha matumizi yasiyodhibitiwa ya Argentina.